Hello, habari, karibu sana. Hii ni Mazda Clinic Goba. Tunaendelea na madarasa. Sasa leo hivi umewahi kukutana na mtu amekugonga, alafu anakwambia, unamuuliza kwa nini umenigonga, anakwambia nilikuwa nakanyaga breki lakini gari ilikuwa haisimami. Alafu sasa usiombe mkutana na mdada. Sawa? Anavyojieleza, yani amechanganyikiwa, yani nakanyaga breki gari yangu haisimami, sijui nini na nini. Sawa? Eh? Lakini pia kuna mwingine amepata ajali, yeye amepona. Anakwambia, unamuuliza kwa nini, ilikuwaje kuwaje? Anakwambia niko ninakanyaga breki alafu gari kaa inaenda upande mmoja na nini. Sasa sikia, kutana na mimi Watson leo tu discuss kidogo kuhusu mfumo wa breki, na leo tudokoe ka kipengele tu ka brake pads. Sasa leo darasani tunataka tuangalie dalili za brake pads kuisha, dalili za brake pads kuisha. Sasa kama wewe hujui brake pad ni nini kwenye gari yako, ni hizi nimekuwekea hapa. Hizo unazoziona hapo ndizo zinaitwa brake pads. Sawa? Na kuna dalili tano ambazo nimekuandalia na nimeziweka kwa mtiririko mzuri sana. Dalili ya kwanza, utajuaje kwamba brake pads zimeisha? Unasikia mtetemo kwenye pedali ya breki. Sawa? Ukikanyaga breki, ile brake pedal au pedali ya breki utakuta inatetemesha mguu wako. Kwa hiyo ukikutana na kitu kama hicho, hiyo ni dalili ya kwanza kabisa ambayo inatakiwa iwe ni itoshe kabisa kukuambia kwamba brake pad za gari yako zimeisha. Kama ni Mazda 65 basi nenda kabadilishe. Kama ni Mazda Verisa basi tafuta brake pad za Mazda Verisa au leta Mazda Clinic Goba ufanye mabadiliko ya brake pads, uweke zingine mpya. Sawa? Ukiona tu hii dalili mara moja, kama ulikuwa hujajipanga basi jipange, lakini kama umejipanga tafuta haraka haraka sehemu ambayo unaweza kubadilisha brake pads. Lakini dalili ya pili, sawa, gari inasimamia mbali baada ya kukanyaga breki. Ukikanyaga tu breki, badala ya kusimama mita 1 au nusu mita, gari inasimama kwenye baada ya mita 3. Sawa, unakanyaga breki unatembea mpaka mita 3 ndo gari inakuja kusimama. Hizo ni dalili mbaya sana kwenye brake pad zako zitakuwa zimeisha. Sawa, kwa hiyo moja kwa moja unatakiwa ujiongeze, tafuta fundi au leta Mazda Clinic Goba tukusaidie kubadilisha brake pad. Ni jambo la dakika chache sana kubadilisha brake pad. Inawezekana hata dakika 10 haziishi. Tunakuwa tumeshazibadilisha brake pads. Kwa hiyo sioni haja ya kuendelea kutembelea brake gari ambalo ukisimama ukikanyaga breki linasimama kwenye mita 5, baada ya mita 3, baada ya mita 2. Kwa hiyo ukiwa kwenye foreni kidogo akili inakuwa juu juu, kwa sababu kugonga wenzako walioko mbele yako ni swala la sekunde tu, nakuta umeshamgonga mtu. Anyway, kwa hiyo ni dalili ya pili. Lakini dalili ya tatu, rafiki yangu, ukikanyaga breki mguu unaenda hadi mwisho. Sawa? Yaani ukikanyaga tu breki unakuta mguu unaenda hadi mwisho. Yaani ile pedo inakuwa sio ngumu, inakuwa ni laini. Pedo inaenda mpaka mwisho. Hiyo ni moja kati ya dalili pia ya ni dalili ambayo inakuambia kwamba padi za gari yako zimeisha. Kwa hiyo tafuta sehemu nenda kazibadilishe, au tafuta wajamaa wanaitwa Mazda Clinic Goba wakakusaidia kuzibadilisha. Sawa. Kwa hii ni inatokea pia mara nyingi. Kwa hiyo ukiachilia mbali kwamba inasimama, distance ya kusimama inakuwa ni kubwa, lakini pia mguu na ukanyaga pedo inazama mpaka mwisho, utafikiri sponge. Ehe. Kwa hiyo hiyo ni dalili pia ya tatu ambayo inakwambia gari yako inakwambia kwamba brake pads zimeisha, au brake pads zinasema tubadilishe, sisi tumeshatumika vya kutosha. Lakini dalili ya nne, dada yangu au kaka yangu, ambayo unatakiwa kuijua pia, gari inakuvuta upande. Sawa, gari inakuvuta upande mmoja ukikanyaga breki. Kwa hiyo ulikuwa speed unakuta labda uko kwenye speed 70, 80, unataka kukanyaga breki unakuta gari inaenda upande mmoja. Sawa? Kwa hiyo unakuta kuna wengine wengi wanapata ajali, na kama tukiwapata wakiwa hai unakuta ndo anakwambia nilikuwa nakanyaga breki gari ilikuwa inaenda upande mmoja, sijui shida ilikuwa nini. Kwa hiyo ukiona kitu kama hicho basi ujue brake pads zimeisha. Kwa hiyo hii ni moja kati ya dalili ambayo sio nzuri actually, kwa sababu unaweza kukuta kwenye mazingira ambayo mwisho wa siku inakusababishia ajali na unaweza ukajikuta hatuko na wewe tena. Lakini ikitokea tuko na wewe basi ujue Kuna hii kesi. Kwa hiyo ikitokea ni zile unakuta ulikuwa spidi ya kawaida, unakuta gari ukikanyaga breki inakusukuma upande mmoja, inakusukuma upande mmoja, basi hiyo pia ni moja kati ya dalili muhimu sana ya kuizingatia na fanya haraka, kwa sababu eneo la breki, tunaposema mfumo wa breki kwenye gari ni muhimu sana eh. Usisifie gari yako kuwa ina nguvu sana, haina haja. Unasifia gari yako sijui ina horsepower kubwa, ina torque kubwa, ina spidi 250 au 240 eh. Hizo sifa zote kama brake pad haziko sawa, haina maana, hazina maana zozote. Sawa. Kwa hiyo ni muhimu sana. Kwa hiyo ukiona gari inakuvuta upande mmoja, basi ujue ni moja kati ya dalili kubwa ya kwamba brake pad zimeisha. Lakini dalili ya tano na ya mwisho, lakini sio kwamba haina umuhimu kwa sababu ni ya tano, ina umuhimu sana. Dalili ya tano, ukitoa padi sawa, au brake pads. Sasa hapa tunazungumzia ukipeleka gari kwa fundi, na huwa ninashauri mara nyingi hata ukija kwetu hapa Goba, ukituletea Mazda yako, hata kama tulikuwa tunafanya service, lakini kuna zile check up, inaweza kuwa ni partial check up au ni intensive check up, lakini lazima tufanye check up angalau ya kupitia baadhi ya vitu muhimu, hata kama tulikuwa tuvibadilishi. Kwa nini? Kwa sababu hakuna haja ya kusema ulipeleka gari service au ulileta gari service alafu unatoka tu unakutana na changamoto nyingine ambayo pengine mafundi wangeiona, wangeaddress, wangeishughulikia mapema au wangekupa warning nini cha kufanya. Kwa hiyo ukipeleka gari garage ukampelekea fundi wako akazifungua zile brake pad, alafu kiziangalia ukagundua zile nyama nyama zimeisha au zimekuwa nyembamba zaidi, basi ujue hiyo pia ni ishara sawa. Kwa unaweza ukaona picha hii ambayo ninakuwekea hapa, brake pad namba 1, hizo ni brake pad ambazo zimeshaisha kabisa. Alafu brake pad namba 2, hizo ni brake pad mpya. Sawa. Kwa unaweza ukaona brake pad zilizoisha zinafananaje na brake pad ambazo ni mpya zinafananaje. Kwa hiyo pia ni moja kati ya dalili ambayo inatakiwa uchukue hatua ya moja kwa moja kwamba brake pad za gari yako zimeisha. So wewe una gari gani na ni dalili ipi kati ya hizi tano umewahi kukutana nazo? Twende kwenye comment, share na sisi. Karibu sana na tutaendelea kujifunza na endelea kutufuatilia hatua kwa hatua, na ninajua kabisa madarasa haya yanaweza yakawafaa hata wale ambao ni wanafunzi wako vioni wanasomea mambo ya magari, wanasomea mambo ya mechanics. Kwa hizi haya ni madarasa pia ambayo yanawahusu kwa sababu nimekuwa napokea simu mara nyingi toka nianze niingie kwenye industry ya automotive, na unakutana na wanafunzi wengine ambao wametoka VETA labda, lakini kuna baadhi ya vitu unakuta wanashindwa kuvielezea, wanashindwa kujibu ukiwauliza baadhi ya maswali. Hiyo ni kwa sababu tu miezi mitatu haiwezi kukusaidia wewe ukajikuta unajua sana magari, au hata mwaka unaweza ukajikuta huwezi kujua chochote kuhusu magari. Kwa ukienda huko kwenye baadhi ya vyuo kwenye mambo ya diploma certificate unapata tu idea, lakini ukija huku kwenye maisha halisi unakuta sasa unakutana na vitu vyenyewe. Kwa hiyo kama wewe ni mtu ambaye umetoka shule au una ndugu ambaye yuko shule, anaweza akatufuatilia kwenye akaunti yetu ya YouTube ambayo inaitwa The Car Lovers TZ, ambapo hapo ndio tunaweka pia haya madarasa. So karibu sana, hii ni Mazda Clinic Goba na mimi Geoffrey Watson.